Asubuhi ya leo ni za milele na amina. Father Lord, we worship you, Jesus. Tunasema Bwana, fadhili zako ni za milele na amina. Father, we exalt your holy name, Jesus. Maana hakuna kama wewe Bwana. Neema yako ni mpya kila asubuhi Yesu. Na ndio maana Baba tuko mbele zako tunakuabudu Bwana. Tunakupea sifa Bwana kutoka katika mioyo yetu Jehova. Era mashara na mahana na masiara. Ere makapara na masiara. Ere mana na masika para na masiara. Na mahanderere. Father, we exalt your holy name. Father, we lift up our hands and worship. Sherina makapara na masiara. Ariana na masiara. Lana makapara na masiara. Wewe ni Mungu mkuu, hakuna kama wewe Bwana. Umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu, Baba yangu, twakuinua, twakuabudu, umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu, Baba yangu, twakuinua, twakuabudu, Yesu umetukuka, twakuheshimu, hakuna
Mwingine kama
wewe Mungu, Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Wewe ni mwanzo tena mwisho, Simba wa Yuda, hautashindwa. Sauti yako twaielewa, unaponena twaisikia, umetukuka, tukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu, Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Umetukuka Bwana, tunakuabudu Yesu.
Inua sauti yako mwabudu Bwana. Wewe ni kiti cha moyo wako, ndio maana amepatikana siku ya leo, ametukuka, ameinuliwa.
Wewe umetukuka Yesu, hakuna kama wewe.
Ya hali kuhoza kabisa kama ya laba ya ubabisi ya kama la madunia saba ya ubabisi ya kalaba osha kapahala badima. Bwana umetukuka, umetukuka Mwokozi, umetukuka asubuhi ya leo. Wewe ni mwenye uwezo, wewe ni Mungu wa ajabu. Ambakani ya binu lalala ya urabiki ya kalabalaba aurabiki ya mazanama aurabiki ya tulama shaka paka ya tulalala ola kohoza biki ya mazaya nama ya urabiki ya kalabala mashaka paka ya lalala ola biki ya lala. You are holy Lamb of God. You are holy King of glory. You are holy Lord Jesus. You are holy, holy, holy. No God, no Lamb of God. We worship you, we love you.
We need your grace. We wait on you, Lord. Come on, someone, Lord, deeper. At the beginning of this week, align yourself to the grace. Align yourself for conquest. Align yourself for great victory. Align yourself, connect yourself for great lifting. In the mighty name of Jesus Christ, we are grateful for the week, Lord. We are grateful for the new dawn. Almighty God, we declare this week shall be great. We declare prophetically, this week shall bring forth good tidings. We are the week in advance. It shall bring forth good tidings. It shall bring forth blessing. Every door that need to open, we command to swing open in the mighty name of Jesus Christ. Doors of finance, doors of victory, doors of businesses, doors of greatness. I call it to open up. Doors of wealth. Makata Mazayaraba. We go wealth of nations to come our way. Hemashada Makalabia Lozaba. Makopotia Masakura Badayaraba. Oshata Makadia Madaya. Ola Padia Madayaraba. I declare season of great victory. I declare season of great lifting. In the mighty name of Jesus Christ, my Father, my God, let it be so for the glory and honor of your name. I declare the lifting of Nyali West, the blessing of Nyali West, the blessing of everybody under the anointing of my voice. May they experience God in a divine manner, in a special way, in a special way. This week, Lord, be a week of land lifting. In the name of Jesus Christ, may your might and uplifted hand, may your might and strong hand be upon us all. Let your grace be upon us, oh God. In the name of Jesus Christ, I declare and I declare the will of God is our portion. May we experience an angelic visitation. May good news come our way. In the name of Jesus Christ, I declare this week, Lord, we shall laugh. Our mouths shall be filled with laughter and joy. In the name of Jesus Christ, we are the enemy from the gate. We block their way. We frustrate the schemes of the enemy. We frustrate the schemes of the devil. I wrestle every principality, rulers of darkness, spiritual wickedness, all powers, we wrestle them. None shall stand our way. None shall eat our business. None shall stand our way. In the mighty name of Jesus Christ, I declare no power of hell. I declare no sorcerer, no witch can stand our way this week and beyond. We declare the month ahead shall be greater, shall be great, shall be glorious, shall bring joy in the mighty name of Jesus Christ. Oh, Makatia Makatapa. I declare none of our clients shall be diverted. None of our blessings shall be withheld. None of our blessings shall be delayed. None of our account shall be withheld. In the name of Jesus Christ, our promotions cannot be withheld. We receive grace to accept every blessing of the Lord ordained for us this season. Amakopa Zakata. Grace to manifest, grace to rise up, grace to become, grace to end our destiny. I declare the miraculous of God. Emakopa Sayayaya. Come on, somebody declare something over your day, over the week, over the month. In the name of Jesus Christ, I declare this God Almighty, second part of the year shall be greater. I declare the remaining part shall be a joy and gladness, shall be joy and gladness, shall be joy and gladness, shall be greater. In the mighty name of Jesus Christ. Hello, Bakarabaka. Oh, Karabadosia Laba. Urabosia Mana. We give you glory. We give you honor. We praise you, Master. Your God is not like you. You are great. Everything written about you is great.
Great, there's none like you. Thank you for this morning. Thank you for this week of great blessing. Thank you for this week of open doors. We just glorify your name. I pray you take preeminence in every situation. Now walk, Lord God, display your splendor. We worship you alone. We give you glory and praise as you are a great revelation. Ask, Lord God, that none shall be offended, but lives destiny shall be transformed. You shall do what you alone can do. We worship you, we love you. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Pigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Shangwe ya ushindi, shangwe ya ushindi wa wiki kabla haijaanza, ikawa wiki ya ushindi. Bwana asifiwe sana. Nataka tushangilie vizuri. Unaweka misingi ya chuma kwako, unaweka, yani unatangazia mwisho wake vile utaisha, kwako utamalizia kwa ushindi. Kwa hivyo 1, 2, 3, mpe Bwana makofi ya shangwe, shangwe na vigelegele. Haleluya! Amen. Wiki yako itakuwa ya ushindi mkuu. Yale ambayo yalikataa kufunguka itafunguka mwezi huu na kuendelea kwa jina la Yesu Kristo. And God is able. 1, 2, 3, go. And God all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai. Let's put our hands together in honor of that great grace. We shall forever be grateful. Amen. Na wewe ambao umefika, wewe ni shujaa. Amen. Weka makofi mazuri kwa ajili ya wewe shujaa ambaye next to you, kwa maana anaenda mbali na hatazuilika. Nasema unaenda mbali na hutazuilika na chochote. Vile umeshinda hali ya anga, ukashinde mambo yote kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa wapigie kwa makofi mazuri. They are strong. Amen. Tunaweza tukaketi. Genesis chapter 13. Genesis chapter 13. Verse 1. Then Abram went up from Egypt, and his wife, and all that he had, and Lot with him, to the south. Abram was very rich in livestock, in silver and in gold. Verse 5. Lot also went with Abram. Lot who also went with Abram and flocks, herds, and tents. Now the land was not able to support them, that they might dwell together, for their possession was so great that they could not dwell together. And there was a strife between herdsmen of Abraham livestock and the herdsmen of Lot's livestock. So Abram said to Lot, "Please let there be no strife between you and me, and between my herdsmen and your herdsmen, for we are brethren. Is not the whole land before you? Please separate from me. If you take the left, then I will take the right. And if you take the right, then I will take the left." Verse 10. And Lot lifted up his eyes, and he saw all the plains of Jordan that was well watered everywhere before the Lord destroyed Sodom and Gomorrah, like the garden of the Lord, like the land of Egypt, as you go towards Zoar. Then Lot chose for himself all the plains of Jordan, and Lot journeyed east, and they separated from each other. Abram dwelt in the land of Canaan, and Lot dwelt in the cities of the plain, and pitched his tent, even as far as Sodom. But the men of Sodom were exceedingly wicked And sinful and then the Lord. May the Lord bless the reading of his word. Nataka nitumie hii neno hii kifungu tusemezane mambo fulani. Sababu jana tumekuwa tukiongea kuhusu neema, na nataka nipe topic ambao haitatuchanganya pale mbele kwa subtopic. Niendelee kuelezea vile neema inaweza ikafanyia mtu. So maandiko inasema kwamba Abraham was very rich. Nasema Abraham went up from Egypt. Ametoka Misri, ametoka akiwa na watu wake wote, Lot and his wife and everything that belongs to him. Kwa hivyo ametoka Misri ambayo ni ishara ya ulimwengu, na ametoka na chochote ambacho ni cha kwake. Kwa hivyo hakuna kitu ameacha. Na pia maandiko yanatuonyesha kumbe alikuwa ameenda pia na Lot, na ametoka akiwa na utajiri mwingi. Na maandiko yanasema aliporudi ule utajiri, Lot pia, Lutu alikuwa pia tajiri kwa sababu alikuwa ameenda naye. Alifanyika tajiri by the reason of association. Kuna baraka zingine unapokea sababu umetembea na mtu fulani. So maandiko yanasema waliporudi, sikia, kabla hawajarudi ni kwamba mwanzo pale Mungu amemnenea Ibrahimu akamwambia kuna nchi anaenda ya ahadi. Na baada ya story ndefu, baada ya kufika pale Ibrahimu akapata ile nchi, pengine haifanani na ile ametoka ambayo ni Mesopotamia, na iko ni nchi ambayo ni kama ni desert, ni jangwa. Na kwa hivyo akaweka madhabahu, na baada ya kuweka madhabahu Mungu akatrigger, akasababisha aende nchi. Na alipofika Misri ambayo ilikuwa ni mistake, Bwana akaifanya hiyo mistake kufanya kitu inaitwa wealth transfer. Amen. Kwa hivyo Bwana akatumia jambo ambalo watu hawakufikiria. Na pale hata Abraham hajafanya mambo mengine, maandiko yanasema akatoka akiwa tajiri mkubwa. Na baada ya kutoka inasemekana Lutu pia ambaye alikuwa ni niece ama alikuwa ameenda na yeye ni kama mtoto wake, pia akawa tajiri. Na sababu ya utajiri wakawa hawawezi wakakaa pamoja. Na akamwambia haina haja tuendelee kupigana. Ukichagua upande wa kushoto nitachukua wa kulia, na ukichukua kulia nitaenda wa kushoto. Na maandiko yanasema Lutu akainua macho yake akaangalia upande wa Sodom na Gomora kabla iharibiwe na Bwana, na akaona inakaa kijani kibichi. It was evergreen. Ilifanana na bustani ya Edeni, na bustani ya Bwana, na akasema hapo ndio nitaenda. Na maandiko yanasema hivi, kama umeona vizuri, akachagua upande huo. Na Ibrahimu naye, maandiko verse inasema Abraham dwelt in the land of Canaan. Abrahamu akakaa kwa nchi ya ahadi ambayo ni Canaan. Kumbuka hiyo ndio nchi ambayo Mungu amemwahidi akitoka. Lakini Loti akaangalia na macho ya mwili, akajitoa kwa nchi ya ahadi. Tuko verse 12, sijui kama unaiona vizuri. Inasema Abraham dwelt in the land of Canaan, but Lot and sorry, let me read well. And Lot dwelt in the cities of plains and he pitched his tent even as far as Sodom. Akakaa kwa plains na akaenda akapeleka mama yake hata kwa Sodom, kwa Sodom na Gomora huko. Akatoka kwa ile nchi ambayo ni ahadi, akaanza kwa sababu ameangalia na macho ya mwili. Nimekuja kukuambia haya majira Bwana atafungua macho yako ya ufahamu kwamba utaangalia mambo na macho ya nyama, utaona na macho ya kiroho kwa jina la Yesu Kristo, kwamba hautajiondoa mahali kuna neema, utatembea na neema ya Bwana. Haya majira ukaone mkono wa Bwana ukikuelekeza. Wakati mwingine ile neema inaweza onekana kana kwamba haiendi vile watu wanaona, but at the end it will not lie, it shall stand sure. Sema amen. Kwa hivyo maandiko yanasema Luti Akaenda akaangalia na akafanya mahesabu ya sawa. Wakati mwingine kila ambacho tunaona na macho yetu huenda kisiwe ni cha kweli. Watu wanapenda kuona na macho, lakini macho ya kiroho na kuombea Bwana akafungua macho yako ya kiroho, kwamba utaona na macho ya kiroho kwanza ndio uone na macho ya mwili. Nitakupea mwelekeo sawa. Na maandiko nasema kutoka pale yale mambo ambayo tunaona yanafuata ni kwamba yule ambaye ni Loti, tumepewa story nzuri ya mwanzo, yale mambo mengine yanaanza kufuata pale ni kwamba ni watu wanaleta ripoti kwa Ibrahimu kwamba wafalme watano wamevamia Sodom and Gomorrah, na mmoja wapo ambao ameathirika ni mtoto wako, ni your relative, is your niece Lot, na akasemekana ametekwa nyara na wengine. Na maandiko yanasema Ibrahimu akachukua watu wake 318 trained servants and went and pursued the five kings. Akafuatia jeshi ya wafalme watano, Zaburi 18 verse 29, kwamba kwa uwezo wa Bwana I can run a troop. Kwa msaada wako ninakimbiza jeshi, na kwa msaada wako ninaweza nikaruka ukuta. Bwana akamwezesha Ibrahimu akakimbiza jeshi ya wafalme watano na akawashinda wote. Naomba haya majira mkono wa Bwana utakuwa juu yako, kwamba haijalishi ni jeshi na gani, haijalishi majeshi ni wengi kiasi gani, mkono wa Bwana ukiwa juu yako utayakimbiza kwa jina la Yesu Kristo. Natangazia kila ukuta ambao unasimama mbele yako, haya majira utakupea njia, utaanguka ama utauruka kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema Ibrahimu akawashinda wafalme watano. Vile alishinda tutajua tukifika mbinguni. Na aliporudi, oh my God. Wajua napenda hii verse inasema kuna kitu inanifunulia kwamba Lot built the cities of plain and pitched his tent as far as, yani akaenda mbali na kuombea hata mbali utaenda na Bwana, utaenda mbali bila Bwana. Akaenda mbali as far as Sodom. Na alipoweka tent, nasema aliweka karibu na malango. Lakini maandiko nasema kile kilifuatia ni kutekwa nyara, na Ibrahimu akaenda akamkomboa. Na kile ambacho nilikuwa natarajia baada ya kuokolewa na kutoka, alirudi pale pale. Bwana asifiwe sana. Mambo mengine huwa yanatokea inaitwa red flag. Ni predicaments of the greater things that are about to come. Nimesema kama kuna mambo Bwana amekuonyesha mazuri, kama kuna kamuujiza umeona mahali, hiyo ni mwanzo tu, makuu yako njiani. Kama kuna kitu ambacho umeona ni kama a rebuke, ni kama warning, chukua hiyo warning serious. Hawa wafalme watano walikuwa wanaleta warning kwamba Sodom na Gomora all is not well, na kwamba hata uharibifu wake kutoka kwa Bwana uko karibu. Lakini huyu nani hakuelewa. Baada ya kuokolewa karudi pale. Maandiko inasema the second time Mungu ambaye ni wa neema akawa anakuja kuharibu Sodom na Gomora, lakini akampitia Ibrahimu akamkumbusha. Ibrahimu akakumbuka, yule Loti wangu baada ya kumwokoa alirudi pale pale, na kuombea kwamba Bwana akikutoa eneo fulani hautarudi tena, kwamba hayo majira Bwana mahali anakuondoa hautarudi tena, atakuinua na utakaa juu milele na milele. Kwa hivyo Lutu akakaa mpaka Mungu ambaye ni wa neema alipokuja kutolewa na malaika, alitolewa, in fact he was snatched. Kuna nguvu, kuna uwezo ulikuwa umemshika. Ameambiwa aende, sikuona anajivuta aende. Kama vile kila mara tunatabiri tunakasa, ni wakati wa kuinuliwa, lakini ni kama kuna chains imekufunga uwezo ukaenda, lakini natangaza haya majira zinavunjika na utaingia kwa hatima yako kwa jina la Yesu Kristo. Malaika akamuondoa na akamwambia enda ukae kwa milima. Ukisoma hizo chapter zinafuatia pale itakutekea kitu ambao ni ya kushangaza. Lutu anasema Hata nikae kwa plains, nikae hapa kuna kamuji kadogo. Yaani amekuwa reduced, yule ambaye alikuwa mighty sababu ya association of grace amekuwa reduced kiasi kwamba anakaa kwa tumiji tudogo, na mwisho wake anakaa kwa kesi, kwa mapango. Watu wakianguka kutoka kwa neema, they become nothing. Mwisho wao unakuwa mdogo. Na mimi nakuombea hivi kwamba Bwana atakusaidia, utakaa kwa neema maisha yako yote. Kuna dimension ya wewe kufanya. Maandiko inasema hivi, Timothy, 2 Timothy chapter 2 verse 15. Study to show yourself approved. Jitahidi ujionyeshe, maandiko inasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiyekuwa na sababu ya kuaibika ama kutahari, ukitumia kwa uhalali neno la ukweli. Kuna mahali pako pa kujitahidi, kuna mahali pako pa kujikaza kama mwanadamu. Kuna mambo mengine Mungu atakutendea, lakini kile anahitaji ni wewe ujikaze, ni wewe ujitahidi. Sema amen. Kuna dimension ya Mungu kutenda na kuna yako ya kujitahidi. Maandiko inasema ukiendelea inasema in a great house, kwa nyumba ya Bwana. Hayo hayo maandiko kwamba kuna vyombo vingi, lakini kile chombo ambacho kinajitakasa kinakuwa ndicho kizuri, it becomes fit for master's use. If a man purges himself, kama mwanadamu atajitakasa, inaturudisha pale pale. Kuna kitu nataka nikwambie kwamba kuna dimension ya Bwana kukufanyia na kuna dimension yako ya kufanya, na ukifeli ile ya kwako utaona kana kwamba Mungu si mwaminifu. Ninakushukuru wewe, kuna dimension yako ya kujitahidi. Ndio unasikia Timotheo anasema jitahidi. Kwa hivyo haisemi Mungu atakutahidi, atakufanya ujitahidi, ni wewe. Anasema if a man purges himself, kama mtu atajitakasa anafanyika kile chombo ambacho ni kizuri, ni kisafi cha kutumika na Bwana. Haisemi Mungu atakutakasa. Kuna dimension yako ya kujikasa. Kuna dimension Mungu atakuchukua akupeleke Morning Glory, ni wewe ujilete na uombe, na ukija ukilala Mungu atakuamsha pia. Ni dimension yako ya kujikasa. Sema amen. Ukija na ukae kana kwamba unangojea, ni dimension ya kwako ya kujikasa. Ukisikia kuna ibada ya kesha na nyingine, ni dimension yako, si roho wa Mungu. If a man purges himself, kukiwa na mvua, kukiwa na jua, shukuru Bwana, you have punched yourself. Kwako umejitahidi na umepatikana, pigia Bwana makofi mazuri. Wale wengine hawajua wamekuwa na sababu, lakini nakuombea kwamba utajitahidi mpaka upokee baraka zote za Bwana. Kwa hivyo Luti ambaye alikuwa ameanza kuonyesha kuonekana kubarikiwa, alipotoka kwa ile neema ambayo ilikuwa imemfunika, mambo yakaanza kuharibika na mwisho yakaharibika kabisa. Acha nikwambie jambo hapa kwamba huyu Ibrahimu baada ya kumpigania vita alikutana na Melkisedeki na akambariki, akamwambia umeonekana tajiri. Hiyo ni higher grace imembariki. Umeonekana kuwa umebarikiwa, umeonekana kuwa tajiri kwa sababu namba 1 ulitii sauti ilipokuambia toka kwa nchi yako uende nchi ambayo nitakwambia, na mradi tu umeingia, baraka imeanza. Lakini huu sio mwisho. Sikia, kuna watu wakiona mwanzo kidogo wanaona kama wamefika mwisho. Lutu baada ya kuona mwanzo tu kidogo, hata hajabarikiwa kama babake Ibrahimu, akaona kama kana kwamba amefika. Lakini Ibrahimu ambaye tunaambiwa was very rich, hata ako na wafanyikazi 318 trained. Hao ni wale trained, wale ambao hawajatrainiwa sijui walikuwa ngapi, alikuwa bado hajafika. Kwa hivyo anakutana na Melkisedeki baada ya kushinda wafalme watano, akambariki.
Kwa ishara ya kwamba ni mwanzo wa ukuu wake. Mahali alikuwa anaona kama amekuwa mkuu, alikuwa ni bado. Hiyo ilikuwa just ni warm up. Akamwambia hata zile baraka za watoto zilianza pale. Milango ambayo alikuwa anaona iwezekani imeanza kwa hiyo chapter baada ya kubarikiwa na Bwana. Ahadi kubwa na kutimia kwake kukaanza baada ya kubarikiwa na Melkizedek. Na kuombea hivi kwamba haya majira Bwana atakuinua peo na peo. Mambo mengine ambayo unayajua, pengine Abraham alikuwa anajua dimension ya kubarikiwa ni kuwa na mali na kuwa, lakini baada ya encounter with Melchizedek mambo makubwa yakaanza kufunuliwa kwake na Mungu. Mambo makubwa ya covenant ya kutoa fungu la kumi yakaanza pale, ya kuongeleshwa na Bwana prophetically yakaanza pale, na Bwana kutimiza neno lake, na maanisha kuongeleshwa prophetically kuhusu yale ambayo yatamhusu kuhusu uzao wake, na akaambiwa itafanyika lini, na akapewa details ambazo hakuwa amepewa pale mwanzoni. Sababu gani? Sababu amekutana na higher rank na ukambariki. Na kuombea majira utakutana na nguvu za Bwana, kwamba Bwana atakuhudumia kwa njia ya kipekee na ukuu wako. Mahali ulikuwa umeona kama umekuwa mkuu, nasema bado ndio unaanza kwa jina la Yesu Kristo. Mambo makubwa na baraka kubwa zitakungojea. Sema amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, neema yako ikawe juu ya maisha yangu na mkono wako ulionyoshwa ukawe juu ya maisha yangu. Macho yako ya ufahamu Bwana ya kiroho. Tuko pamoja kweli ama najiombea? Sema Bwana, naomba ukafungue macho yangu ya kiroho, nikaone jinsi unavyoona, nikaone nikaone vizuri na nikatembee kwa baraka zako. Haya majira na huu mwezi na siku ya leo na hii juma, Bwana, milango ya ajabu ikanifungukie kwa jina la Yesu Kristo. Naomba na kupokea. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri kama umepokea jambo. Asante sana, hiyo sehemu yako kwa jina la Yesu Kristo. Ningependa kuchukua sadaka zetu nzuri tumwabudu Bwana. Ukiona mvua ni ishara ya baraka, ni ishara itanyesha hata kwa kiroho kwa jina la Yesu. Naomba nisaidie na kalamu. Asante. Kwa hivyo chukua sadaka yako nzuri ya kuambia Bwana, huu mwanzo wa wiki milango yangu itakaa wazi. Ni kweli itakaa wazi, but I want you to affirm it. Utajiri wa mataifa utakujilia kwa jina la Yesu. M-Pesa 99 1070, account 2A Nyali West. Tolee Bwana na Bwana atakubariki. Mambo ya Mungu huwa ni ya maagano tu. You play your part, naye Mungu anakuwa mwaminifu kufanya kwake. So nakusihi, nataka niwe pastor mzuri wako ambaye utanishukuru baada ya miaka mingi, kwamba anza kumwambia Bwana kila mara nikitokea mbele zako niwe na sadaka, kwa maana hii sadaka ndio itakuinua kutoka upeo na upeo na upeo na upeo, inafungua milango. Baada ya kuomba maombi yako, top up with an offering. See, utaona vile Mungu atakutendea kwa maisha yako. Niwe sadaka mbele za Bwana. Baba, asante kwa asubuhi ya leo na hii juma ya leo, ikawe baraka ya ajabu, milango ya ukuu ikufungukie, tukatembee chini ya ulinzi na uvuli wa Mwenyezi. Naomba Bwana, milango ya kifedha, milango ya baraka ikaonekane kwa maisha yetu. Bariki kila mmoja ambaye anapatikana nyumba yako na umpe nguvu, hakuna ambaye atazimia kwa hii safari.
Asante kwa kila yeyote angefika. Stir up their spirit, I pray. Be glorified in Jesus' name we pray. Amen. Kwa hivyo kama kuna fungu la kumi special seed utaleta mbele za Bwana na Bwana atakubariki. Tukitoa tusimame kwa miguu yetu. Tuko na lunch hour kwa leo. Baba, asante kwa kila mmoja ambaye amepatikana kwa nyumba yako. Naomba jinsi wamekuheshimu Bwana ukawaheshimu. Naomba neema ya Bwana ifanye kazi kwa nyumba ikawafanyie kazi, na malaika wa ulinzi akawalinde ambao ulinda hii nyumba wakitoka, jinsi ametulinda tukiingia. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. And now, amen. Bwana abariki, kuwa na siku njema. Amen. Shalom.